Romy anashukuru kwa wote ambao mliweza kumwombea msamaha kwa mke wake. Ameposti kupitia Instagram page yake akitueleza kwamba mkewe amerejea nyumbani na akashukuru wale wote ambao walimwombea msamaha, lakini pia walikuwa wakimwombea dua ndoa yake iweze kurejea kama zamani. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwa kuna sakata ambalo alilianzisha mke wa Romy ambaye anakwenda kwa jina la Kay. Alitueleza kwamba ndoa yake na mume wake imefika mwisho, lakini hakueleza sababu ni nini. Baadaye Romy akaja kutujuza kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea mkewe kudai talaka na kuondoka nyumbani ni kwamba ameoa mke wa pili, na akaeleza watu wamwombee radhi kwa mke wake aweze kurejea nyumbani. Hayuko tayari kuachana na mke wake yeyote yule mkubwa ambaye tumekuwa tukimfahamu kwa muda mrefu na hata huyu mpya ambaye ameweza kumuoa. Kwa hiyo akaeleza kabisa, mwambieni mke wangu siko tayari kuachana naye, nampenda na muhitaji katika maisha yangu, aweze kurejea nyumbani. Sasa kuna hii posti ambayo Romy aliishare kupitia Instagram page yake. Ni video ambayo aliposti wakiwa wako ndani ya gari, yeye pamoja na mke wake, huku wanasikiliza mziki. Akaandika kwamba asanteni sana sana kwa dua zenu, sina la kusema zaidi ya alhamdulillah, mke wangu amerudi nyumbani, mnisamehe kwa lolote lililojitokeza, Jumapili njema. Aliposti kuwa ni siku ya Jumapili, akieleza kwamba asanteni sana kwa dua zenu, yani nawashukuruni sana, sina la kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naombeni mnisamehe kwa lolote lililojitokeza, kutokana na ile watu kuanza kusema kwamba mwanamke amekuvumilia, ameishi na wewe miaka 9, mpaka leo ndo unakuja kuanza tena kumletea songo mbingo. Kabla unajua watu hawajajua kama sababu ni Romy kuoa mke wa pili, maneno yalikuwa mengi sana kwamba oh, mwanamke amekuvumilia wewe uzai sijui nini, vitu kama hivyo. Lakini kupitia sakata hili tukaja tukayajua yale ambayo yalikuwa hayafahamiki kwamba jamani, sio kwamba Romy hana mtoto. Romy ana watoto wawili wa kiume ambaye mama yake Romy aliamua kuweka wazi na kueleza kwamba anaumizwa na watu ambao wamekuwa wakimuita mtoto wake tasa, wakisema mtoto wake kwamba hazai, lakini ukweli ni kwamba kijana wake ana watoto wawili ambao wanaishi nje ya Tanzania. Mama yule aliyatupa maneno, kama unakumbuka, kupitia posti yake ambayo aliposti akimlaumu mke wa Romy, amemshinikiza Romy kuomba msamaha hadharani, na mama kile kitendo kikamkera kweli kweli kwamba kwa nini kijana wake anaenda kuombeshwa msamaha hadharani wakati dini imemruhusu kuweza kuongeza mke. Kwa hiyo palikuwa pana mengi na hata tuliona majibu ambayo alikuwa akiyatoa mke wa Romy, lakini hatimaye ameweza kurejea kwa mume wake. Na hata ukipita katika Instagram page ya Kay, ameifuta ile posti ambayo aliweza kuiandika kwamba ndoa yake imefika mwisho. Kwa hiyo ameifuta ile posti, hakuna kinachoendelea. Sasa watu wanasubiri kuona atarejesha zile picha ambazo alikuwa ameziondosha kwenye peji yake au alikuwa amezitunza tu huko private, atakuja kuzirejesha. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo alikuwa yanaendelea, lakini kubwa zaidi ndicho hicho ambacho Romy ameeleza kwamba mke wake amerejea nyumbani.